Hii ni sehemu ya nne na hii ni simulizi inayoitwa Maamuzi Magumu. Mara baada ya kuwa kimya kwa kipindi kirefu kwa sababu ya shughuli na mihangaiko ya hapa na pale, basi nimerejelea tena upya na tunasonga mbele na simulizi za kusisimua. Sehemu ya nne kitu nakiita Maamuzi Magumu, tunasonga nayo. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya tatu mahala ambapo tulipoishia katika simulizi yetu inayoitwa Maamuzi Magumu. Katika sehemu ya tatu tuliishia mahala ambapo ilikuwa ni asubuhi na mapema, Hudi alipokuwa akijiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea kazini, lakini muda mchache tu mke wake alipomwita ambaye anaitwa Wastara. Kumbuka Wastara ni mgonjwa na ana matatizo ya miguu, amekalia kiti cha wheeling chair. Kwa wakati huo Hud alipoitwa na mke wake, alipokwenda kumsikiliza, na mke wake alikuwa na maombi, na ombi ambalo Wastara lilifikisha kwa mume wake Hud ni kumwomba mume wake aweze kuongeza mke wa pili, yani kuoa mwanamke mwingine. Ombi hili lilileta shida katika ufahamu wa Hud na alikataa, lakini baadaye kabisa Hud alibidi kwa ajili ya kumridhisha mke wake alimpa majibu ya maskhara na kumwambia, ukitaka nitafutie wewe, lakini mimi siwezi kuwa tayari kumtafuta mwanamke mwingine ni muoe, na nitakapomwoa ikabadilika ikawa shida. Kwanza sijajipanga mimi kwa kuoa mwanamke mwingine, wala katika maisha yangu sijawahi kufikiria kama nitakuja kuoa wanawake wawili. Hivyo basi, kwa kuwa wewe ndio unahitaji hilo, tafuta mwenyewe anayekufaa. Hudi aliongea hivyo akiamini wazi ya kwamba hakuna mwanamke ambaye anakuwa tayari kumtafutia mwanaume wake mwanamke mwingine. Lakini maneno yale yalileta faraja katika moyo wa Wastara ambaye alikuwa amepania kweli kabisa kwamba mume wake aoe mwanamke mwingine. Si kwamba alikuwa anamchukia mume wake, bali binafsi kuna vitu alikuwa anavitamani, na kitu chenyewe ni kuwa alitamani apate mtoto, na kwa kuwa yeye hana uwezo tena wa kupata mtoto kwa mujibu wa matatizo yaliyoko mwilini mwake na tafiti za madaktari, aliona mume wake akioa basi anaweza kuzaa na mwanamke mwingine na kisha akapatikana mtoto. Baada ya Wastara kuambiwa na mume wake ambaye ni Hud kuwa atafute mwanamke mwenyewe, alijikuta ametamka, alisema basi Arafa na kufaa. Hud akauliza, Arafa ndiyo nani? Huu ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya tatu iliyopita. Tunasonga mbele na sehemu ya nne tukiwa tuna maswali kadhaa ya kujiuliza. Swali la kwanza ambalo tunataka tujiulize katika simulizi yetu, je, huyu Wastara ana matatizo ya miguu, chanzo cha matatizo yake ni nini? Lakini kwa nini amekata tamaa ya kupata mtoto? Arafa ni nani? Na je, vipi itakuwa huko mbele? Hodi ya baadaye atakubaliana na ombi lile? Je, azma ya Wastara itatimia? Simulizi yetu bado ina mambo mengi sana, yana mengi ya kujifunza katika maisha. Tunasonga mbele katika sehemu ya nne. Usisahau ya kwamba uko pamoja nami msimuliaji wako, jina langu niite Dr. Hudihudi. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Lakini vile vile hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vitakavyokuwa vikirushwa katika chaneli yako ya Jitihada Online TV. Arafa ndio nani? Aliuliza kijana Hud. Wastara akamwambia, hata usijali mume wangu, huwezi kumfahamu, ila niachie jukumu hilo mimi. Hud aliona kana kwamba atapotezewa tu muda. Alianza kuondoka kwa kumuaga vizuri mke wake kwamba mimi ninakwenda kazini. Kumbuka ya kwamba tulisema Hud alikuwa ni mtangazaji wa habari katika channel fulani hivi moja katika TV. Aliondoka na kuelekea kazini. Alipoondoka na kuelekea kazini, Wastara alibaki akiwa na furaha mno. Alinyanyua simu yake moja ya mkononi, kisha akasearch katika phone book na kuangalia majina aliyokuwa nayo. Basi pana jina moja lilifikia ambalo limeandikwa Arafa, kisha alipiga. Baada ya kupiga dakika moja, simu ikapokelewa upande wa pili. Halo, halo, assalamu alaikum. We nani kwanza? Subiri kidogo, usikate simu. Kisha Baada ya kusubirishwa asikate simu, alibakia akisubiria simu ikiwa bado iko hewani. Akamsikia mtu wa upande wa pili akiwa anazungumza, ni kama anabishana na watu na kelele zikiwa nyingi. Ehe, na wewe niambie, umesema wewe ni nani? Aliuliza mtu upande wa pili. Ni sauti ya kike, laini ndogo na nzuri ilikuwa imeita. Ah, Arafa bwana, ni mimi hapa, rafiki yako Wastara. Oh, assalamu alaikum. Vipi hali? Alhamdulillah. Mara baada ya salamu na kufahamiana, alimwambia Arafa, mimi nina shida na wewe nyumbani kwangu, ukipata nafasi tafadhali ninakuomba njoo. Baada ya kukata simu, Wastara alikuwa na tabasamu katika lipsi zake na kuamini ya kwamba jambo lake litakwenda kutimia. Azma na mawazo ya Wastara ilikuwa ni lau mume wake ataoa, basi atakayezaliwa atakuwa kwanza ni mtoto wa halali. Aliona ndoa yake inaweza kuelekea pabaya endapo mume wake atahitaji kupata mtoto, na hiyo itaweza kumfanya mume wake akachagua mwanamke tu ambaye anaweza kuja kumletea shida. Hivyo Wastara aliona njia pekee ya kuitetea ndoa yake ni yeye basi kuweza kumtafutia mume wake mwanamke, na aliamini pengine rafiki yake ambaye ni Arafa, kama angelimkubalia basi angelikuwa ni mke bora na mwema kwa jinsi anavyomfahamu, na hasa akikumbuka mara ya mwisho Arafa alikuja nyumbani kwake akiwa amevaa vizuri na amependeza. Aliamini Arafa amekuwa ni mtu aliyeshika dini. Aliona Arafa anamfaa. Ilipofika majira ya mchana, mlango nyumbani kwa Wastara uligongwa. Wastara alisogea na kiti chake cha wheelchair na kusogea mbele karibu na mlango. Alifurahi kwa maana katika mlango alimwona rafiki yake aliyempenda sana, yani Arafa. Arafa alikuwa ni binti mmoja mwenye mwonekano mzuri. Hakuwa mnene sana wala hakuwa mwembamba sana. Arafa alikuwa ni binti ambaye alikuwa akionyesha tabasamu nyakati zote. Mavazi aliyokuwa ameyavalia kwa wakati huu, alivalia hijabu lake pamoja na baibui jeusi, hali ambayo ilimfanya aonekane ni mtoto wa Kiislamu kabisa aliyekuwa na mwonekano mzuri wa Kiislamu. Yaani kama ungelimtizama popote barabarani anavyotembea akiwa na hali ile ya mavazi, ungeliamini kabisa kwamba ni mtu anayefaa kuwa mke. Hivyo Arafa alipoingia baada ya salamu, alikaa karibu na rafiki yake, akamuuliza habari za toka walipoachana. Baada ya salamu za muda mfupi, ndipo Wastara alipoanza kuzungumza na rafiki yake Arafa. Rafiki yangu, nimekuita hapa kwa sababu nina jambo nataka nikwambie. Tafadhali, ninaomba unikubalie. Usijali shoga yangu, mimi nitakukubalia kwa sababu sijawahi kukatalia jambo, na ninaamini ya kwamba huwezi kuniambia jambo lisilokuwa zuri, alijibu Arafa. Kisha Wastara akaendelea, hivi shoga yangu, navyoniona mimi nateseka kwenye moyo. Anayekutesa nani? Shemeji? Hapana, shemeji yako ananipenda nami ninampenda sana. Lakini je, nikikuomba ombi utanikubalia? Usijali shoga yangu, wewe sema tu, nitakukubalia. Wastara alitabasamu mara baada ya kusikia rafiki yake anamwambia kuwa atamkubalia ombi lake atakalomwomba. Kisha Wastara akamwambia, sawa, kama utanikubalia, ninakuomba uolewe na mume wangu, uwe mke wa pili. Aliyazungumza maneno hayo kisha akamtizama Arafa. Arafa alimtizama Wastara akafikiri kidogo, kisha akatabasamu. Akamwambia, usijali rafiki yangu, mimi niko tayari. Tena hivi ndivyokuja ndio siondoki kabisa mpaka nimuone huyo mwanaume ambaye amemchanganya rafiki yangu kiasi cha rafiki yangu kukubali kuishi katika ndoa. Aliongea maneno hayo, lakini Wastara aligundua ya kwamba Arafa anaongea maskhara wala hakuwa serious. Akamwambia, usidhani ninatania Arafa, ninazungumza niko serious, nahitaji uwe mke mwenzangu, Uolewe na kufunga ndoa na mume wangu. Arafa alimtizama tena kisha akacheka. Shoga, si nimekwambia usijali, mimi siondoki sasa hivi, ndio nimeshabaki. Cha msingi wewe niandalie tu chumba changu cha kulala, alafu tutagawana siku tatu, siku tatu wewe, siku tatu mimi. Alafu kwa kuwa wewe ni mkubwa na mimi nakupenda, lakini anyway kwa kuwa mimi ni mdogo, basi mimi atakuwa nakaa kwangu siku 5, kwa kuwa nakaa siku 2, siku 5 au siku 2. Wastara alimtizama tena Arafa kisha akamshika mikono yake na kumwambia, Arafa rafiki yangu, nisikilize, mimi sizungumzi utani maskhara kama unavyochukulia wewe. Mimi ninamaanisha kile ambacho ninakisema. Tafadhali ninaomba uolewe na mume wangu, uwe mke wa pili. Mara hii uso wa Arafa ulibadilika, akageuka na kumtizama rafiki yake Wastara. Hivi unachokizungumza unamaanisha au bado katika utani? Hapana, ninamaanisha ninachokiongea. Nina sababu za msingi za kukuomba wewe uolewe na mume wangu. Tafadhali naomba inusuru ndoa yangu kwa kuolewa na mume wangu. Alimtizama tena Arafa, uso wake ukabadilika, kisha akamwambia, kama uko serious inawezekana umechanganyikiwa. Unachokiongea kinatoka ndani ya nafsi yako na ufahamu wako wa akili. Ndiyo, ninachozungumza ni kitu ambacho nimekifikiria kwa muda. Nimekifikiria kabla kukupigia simu, na ndio maana nikakupigia simu kukuomba. Nilijua nisingeliweza kuzungumza na wewe kwa simu, lakini nimekuita hapa kwa sababu najua utanielewa. Baada ya mazungumzo hayo, Arafa alisimama kisha akamwambia, hivi kwanza unanionaje? Nitizame. Hivi leo Arafa, hata kama ninakupenda kiasi gani, leo niende nikaolewe mke wa pili, alafu tena tukachangie mume mimi na wewe? Ni kitu kisichowezekana. Wastara machozi yalianza kumtiririka huku akimwambia, shoga yangu, mume wangu ana nafasi ya kuoa mke mwingine. Sisemi kwamba niache mimi ili uolewe wewe, bali nataka tuishi pamoja, mimi pamoja na wewe katika nyumba hii. Endapo kama utatoka katika ndoa yangu, usikubali kuolewa na mume wangu, basi naweza kuja kupata balaa baadaye. Kama unanipenda rafiki yako na unataka nidumu katika ndoa yangu, tafadhali kubali kuolewa na mume wangu, uwe mke wa pili. Maneno hayo alivyozidi kuyakariri ndiyo alizidi kuchanganya ufahamu wa Arafa. Arafa alimtizama tena kisha akamshangaa na kuguna kila mara. Akamwambia, hapana, niache niondoke. Niache niondoke kwa sababu sifikirii kitu chochote kuhusiana na hilo, wala sijawahi kufikiria. Kama uko serious shoga yangu, wala mazungumzo yako yanifai tena, kwa heri. Aliondoka Arafa bila kuagana na rafiki yake Wastara. Wastara alibaki ameduaa mpaka alijuta kuongea na Arafa. Arafa aliondoka bila kuaga, akawa anatembea huku usoni mwake na ufahamu wake wa akili zikiwa zikirejea kumbukumbu, na akikumbuka maneno ya rafiki yake Wastara hapa alipomwambia, naomba uolewe na mume wangu uwe mke wa pili. Alikumbuka pia rafiki yake Wastara alivyozidi kumwambia, sio kwamba mume wangu aniache mimi akuoe wewe, hapana, bali wewe na mimi tuishi pamoja. Alikumbuka tena maneno ya rafiki yake, kama unanipenda mimi na unataka nidumu katika ndoa yangu, tafadhali kubali kuolewa na mume wangu. Kumbukumbu hizi zilimfanya Arafa ajikute anatamka kwa sauti, ina maana Wastara anamaanisha kweli. Wastara kanichukuliaje? Wastara kanionaje? Alijiuliza maswali hayo asijue jawabu lake ni lipi. Alianza kutembea barabarani asijue anatembea kuelekea wapi. Hatua zake zilikuwa za taratibu mno, lakini alipokuwa akitizama nyuma alihisi kama anaweza kuwa anafuatiliwa na Wastara, lakini akakumbuka Wastara ni mgonjwa katika kiti. Aligeuka kisha akaitizama nyumba ya Wastara, yani anapoishi Wastara. Alipoitizama kisha akajiuliza, hivi huyu yuko serious kweli? Sijawahi kusikia sehemu yoyote.
Lakini bado maswali yote na mazungumzo yote aliyokuwa akijiuliza Arafa hayakuwa na jawabu sahihi hata moja. Alianza kusonga mbele. Wakati akitembea mbele, ndipo mkono wake wa kushoto aliona nyumba moja ambaye anaifahamu vizuri tu. Alipoitizama akagundua, ala, pale si kwa Mariamu pale. Akaenda mpaka katika ile nyumba na kubisha hodi. Alipobisha hodi tu, sauti kasikika ndani, karibu, pita, niko huku. Arafa alipiga hatua ya kwanza na ya pili kupita katika korido ya nyumba hiyo mpaka kutokezea upande wa pili. Alipotokezea tu upande wa pili, alikutana na rafiki yake wa muda anaitwa Mariam. Ho, karibu wewe. Basi baada ya salamu na mazungumzo ya hapa na pale, kisha ikafika wakati Mariamu akawa akimsemesha Arafa, lakini Arafa kumbukumbu zilianza kumrejea tena za maneno alikuwa akizungumza na Wastara. Hali hii ikamfanya Mariamu ashtuke na kumuuliza, wewe Arafa, una mawazo yako yako wapi? Mbona nakusemesha kama hunisikii? Ah, niache tu shoga yangu, nina makubwa yamenikuta leo. Nini kimekukuta? Mbea rafiki yangu, nimeishi katika dunia hii katika umri mdogo niliokuwa nao, nimekutana na vioja vingi sana, lakini si hichi cha leo. Umekutana na nini shoga yangu? Naomba niambie. Arafa na Mariamu walionekana kucheka na kufurahi na walionekana kupatana zaidi kuliko walivyokuwa Arafa na Wastara. Basi katika mazungumzo ndipo Arafa akaamua kumwambia Wastara, akamwambia kumwambia Mariamu, shoga yangu, nimetoka kwa Wastara. Ehe, nipatie habari zake. Nimetoka kwa Wastara na ameniambia ati ananihitaji mimi niolewe na mume wake ili tuwe wanawake wawili. Mariamu akaguna kidogo akamwambia, hapana, mlikuwa mnataniana tu, ile cho kitu hakiwezekani. Hapana shoga yangu, sio tunataniana. Nimekaa zaidi ya dakika 10 nikimsikiliza Wastara akilikariri maneno haya tena, huku machozi yanamtoka na akinisisitiza kuwa anatamani niolewe na mume wake na nizae mtoto ili ndoa yake iwe na amani. Anatamani mume wake asipate mwanamke mwingine kutoka sehemu nyingine. Nami nisisitiza kuwa kama nampenda na nataka adumu katika ndoa yake, basi nikubali kuolewa na mume wake. Kiukweli Wastara yuko serious kabisa. Mariamu akakaa akafikiri kidogo, kisha akawaza kichwani mwake, ah, inawezekana. Inawezekana nini? Akauliza Arafa. Inawezekana tayari ana mgogoro ama ugomvi yeye na mume wake, na pengine hataki mume wake akaoe mwanamke mwingine kutoka mahala pengine, anataka uolewe wewe. Hapana, sio kwamba ana mgogoro. Nimejaribu kumuuliza, amenisisitiza kuwa mpaka sasa hawana mgogoro, na ndio maana anataka niolewe na mume wake ili mgogoro usije kutokea. Mariamu akafikiri kidogo, kisha akamuuliza Arafa, kwani wewe umefikiriaje? Arafa akamwambia, hapana, mimi sina cha kufikiria isipokuwa sijawahi kuwa na ndoto za kuolewa kwanza sasa hivi, lakini pili, ndoto za kuolewa na mume wa mtu. Isitoshe nikachangia mume na yule sikubali wala sijafikiria katika ufahamu wangu wa akili. Mariamu akacheka kidogo, kisha akamtizama Arafa, alafu akamwambia, mimi nikikushauri utakubali? Arafa akamwambia, ehem, nishauri wewe. Akamwambia, kwa ushauri wangu mimi, kubali kuolewa, uolewe na mume wake na Wastara. Arafa akamtizama kwa jicho la hasira Mariamu baada ya Mariamu kumtamkia eti kubali kuolewa. Arafa baada ya kuona rafiki yake Mariamu anampa mawazo ambayo yanapingana na mawazo yake, aliamua kunyanyuka kwa hasira na kuondoka akiwa anawaza kichwani mwake, Wastara kanisisitiza, kwa nini Mariamu na yeye pia ni shauri kuolewa na Hud? Huyo Hud ni nani? Mwanaume ambaye mimi simfahamu. Akatoka pale akiwa na hasira mno kwa kile alichokuwa ameambiwa. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi inayoitwa Maamuzi Magumu.
Tukutane siku inayofuata kwa sehemu ya tano ya simulizi hii, lakini nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu, nipo katika maandalizi ya kuletea simulizi kali na mkasa wa kusisimua ambayo utakuwa ni mkasa wa mwaka huu 2020. Ni mkasa unaitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa, simulizi ambayo itakwenda kutufunza mambo mengi sana kuhusiana na majini wanaotoa pesa. Itaenda kutufunza na kutuelewesha juu ya miamala au makubaliano ya majini na binadamu, namna majini wanavyoweza kutoa pesa na athari zake za baadaye. Tutakwenda kuyafahamu mengi kupitia simulizi ya kijana anaitwa Almas kupitia mkasa wa jini mtoa pesa ambao kwa sasa bado upo jikoni na hivi karibuni utakwenda kukujia hewani. Ili kuweza kufikiwa na yote yatakayorushwa katika chaneli yako pendwa JITIHADA Online TV, hakikisha una subscribe penye maneno yenye rangi nyekundu chini kidogo ya video yako upande wa kulia na kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Tukutane katika sehemu ya tano. Hii ni